Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwanamichezo na mfuatiliaji wa PMTV, kuna taarifa njema kwa klabu ya soka ya Yanga hasa kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka 2023 na kudumu kwa takriban wiki mbili mpaka tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2024. Na taarifa njema kutoka katika klabu hiyo ni kuhusiana na kufunguliwa kwa timu hiyo na kuruhusiwa hivi sasa kufanya usajili. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kunifuatilia kupitia PMTV. Taarifa kubwa, utakuwa unakumbuka kuwa Agosti 29 mwaka 2023 shirikisho la soka la kimataifa la mpira wa miguu FIFA liliifungia klabu ya Yanga kufanya usajili hadi hapo itakapomlipa aliyekuwa kiungo wake Gael Bigirimana. Sasa hii leo hivi sasa navyozungumza nawe imetolewa taarifa kutoka katika shirikisho hilo hilo la kimataifa la mpira wa miguu FIFA likiiondolea Yanga adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji mara baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wake Gael Bigirimana. Awali mchezaji huyo alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa mara baada ya kumvunjia mkataba. Bigirimana alishinda kesi hiyo na Yanga ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza na kusababisha ifungiwe kusajili. Utakumbuka kwamba Gael Bigirimana alitambulishwa kwa wanajangwani pale katika mkutano mkuu wa klabu hiyo ambapo ulikuwa una ajenda ya uchaguzi mkuu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere uliopo Posta, na tangu hapo aliitumikia Yanga licha ya kutopata nafasi mara kwa mara, hali iliyosababisha klabu hiyo kutemana naye na kuendelea na wachezaji wengine waliopo. Mara baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia Yanga kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji na hivyo Yanga kuwa huru hivi sasa kusajili katika dirisha hili dogo la usajili na madirisha mengine yanayokuja. Taarifa hiyo imeweza kutolewa kupitia mitandao ya kijamii ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia idara ya habari na mawasiliano ya TFF iliyo chini ya Clifford Mario Ndimbo. Mimi ni Petro Mzigo, endelea kufuatilia yale yote ambayo yanaendelea kupitia PMTV.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.